Siasa za muungano wa NASA hii leo zilinoga kaskazini mwa nchi, huku vigogo wa muungano huo wakisakata ngoma ya NASA hao katika maeneo ya Kakuma, Lokichar, Lokui, Loima na baadaye kufanya mkutano wa pamoja katika mji wa Lodwar.
Kwa hivyo wao wamekataza wananchi nyama, wanakula nyama na sisi tunakula, wanasema wanameza mate. Kwa hivyo tarehe 8 hiyo nyama tutaichukua tupatie wananchi.
Sasa sisi tunawaambia kwamba tarehe 8 ni Raila ndio atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Joshua na Caleb, tutaanza kuvuka mto Jordan. Kufika saa 2 takuwa tumefika ng'ambo ile mto. Saa 6 takuwa tumefika mji wa Jericho. Usiku wa manane tunaingia katika mji wa Jerusalem.
Suala la uchimbaji wa mafuta katika kaunti hiyo likichipuka, huku Odinga akimshutumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kuwapaka wenyeji wa Turkana mafuta kwenye mgongo wa chupa kwa kuahidi kuinua hali yao ya maisha na kisha kushindwa kutekeleza ahadi zake.
Sasa sisi tunasema kama una mafuta na una maji, unatumia mafuta hiyo kuchimba ile maji na kutumia maji kwa uchumi ya taifa, kwa watu wa Turkana, sio?
Sasa ni kwamba one off no runoff, one off no runoff, one off no runoff.
Aliogopa Raila angesema kwanza Eurobond niambie, pili NYS niambie, tatu laptops niambie.
Hatutakuwa chakula kwa meza. We will sit on the table with the rest of Kenyans if we support NASA.
Odinga akiahidi kuwa serikali ya NASA itahakikisha kuwa asilimia 20 ya mapato ya rasilimali hiyo imepewa kaunti hiyo ili mabilioni ya mapato hayo yatumike kuimarisha miundo msingi.
Na Nanok amesema mafuta ambayo inachimbwa Turkana mpaka kiasi yake itumike kusaidia uchumi wa Turkana.
Kaunti ya Turkana ikiwa na wapiga kura zaidi ya 199,000, NASA imejipigia kifua na kudai Turkana ni ngome ya upinzani na kuwa Jubilee hawana lolote Turkana. Hapo kesho NASA itatamba katika kaunti ya Kajiado kujaribu kuishawishi jamii ya Maa kuwaunga mkono Agosti 8. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Lodwar.